Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaibeba klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba ndani ya misimu 8 imekutana na Mtibwa Sugar kunako ligi kuu mara 15. Katika mara 15 ambazo Mtibwa Sugar amekutana na klabu ya soka ya Simba, basi Simba ameshinda mara 9 huku klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ikishinda mara moja na kwenda sare michezo mitano. Mara ya mwisho Simba kukutana na Mtibwa ni mchezo uliochezwa katika raundi ya kwanza katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, na timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club wapo katika nafasi nzuri, yani Simba wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 27, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo 9 na kupoteza michezo miwili. Simba ana pointi 57 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar hawapo katika nafasi nzuri. Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 12 na wamecheza michezo 27, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 10 na kupoteza wamedraw michezo 10 na kupoteza michezo 10. Mtibwa Sugar ana pointi 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wenye timu 16. Kwa hiyo tunaona Mtibwa Sugar haipo katika nafasi nzuri. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini Simba atakwenda kupata ushindi mbele ya Mtibwa Sugar, embu like video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukienda kuanzia kocha Suleiman Matola, tokea apewe timu mpaka sasa amecheza michezo miwili, tukianzia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City pamoja na KMC. Michezo hii yote kocha huyu ameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo Suleiman Matola tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa ameweza kurudisha ile heshima ya wanamsimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba inacheza mpira mzuri, inapiga pasi nyingi inapokuwa uwanjani. Sasa twende tukakitazame kikosi chake ambacho atakwenda kuanza nacho dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukienda kuanzia golini, ataendelea kusalia Beno Kakolanya. Beno Kakolanya kwa sasa ndiye aliyepewa jukumu la kuiokoa klabu ya soka ya Simba kunako langoni. Ukiangalia Simba kwa sasa kiwango anachokionyesha Beno Kakolanya ni kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Beno Kakolanya ataendelea kusalia langoni, na kama kawaida kocha huyu atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha anaofahamika kwa jina Suleiman Matola anaopenda sana kuutumia. Kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda, huku namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala, team captain Zimbwe Junior, na nambari 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Bakavarane. Namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Pascal Sejiwawa, na mchezo huu dhidi ya Mtibwa ni mchezo wake wa mwisho ambao Simba amepanga kwenda kumwaga Pascal Sejiwawa. Kwa hiyo ndio mchezo wake wa mwisho na ameweza kuanzishwa kama nambari 5 kunako kikosi cha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande wa viungo wakabaji wa juu wawili wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté atakwenda kusimama namba 6, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mzamiru Yassin Selemba. Hao ndio Viungo wakabaji wa juu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kama kawaida viungo washambuliaji wa juu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 7 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 atakwenda kusimama Kibu Dennis. Hii ni mara baada ya Rally Bwalya ya kuondoka. Na nambari 11 ni Peter Banda the Wonder Kid atakwenda kusimama nambari 11. Na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator. Meddie Kagere atakwenda kusimama nambari 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.